Wewe kama shabiki na mdau wa,
Nilikwambia dabi ya Kariakoo kwanza, nikiongea kishabiki. Dabi ya Kariakoo inaweza isichezwe tena, manake Yanga wanaogopa mbuzi. Tukienda na mbuzi uwanjani Yanga hawatacheza.
kwani mlikuwa na mbuzi?
Walisema tumeenda na mbuzi wakaacha kucheza, wakafunga milango. Kwa hiyo ina maana Yanga tumeshagundua sasa hivi wanaogopa mbuzi.
Kwa hiyo sasa raundi hii si mwende na ng'ombe.
Sasa hivi tunaenda na ng'ombe, tunakuja na ng'ombe, hatuji na mbuzi tena, maana mnaogopa mbuzi.
Unaona ili swala litaisha kwa ajili ya kwa kutumia kanuni au kwa busara?
Tukirudi kikanuni kabisa, dabi ya Kariakoo itachezwa.
Ndio.
Itachezwa kwa sababu kila mmoja alichokuwa anakitafuta siku hiyo, kama ni mchezo kuahirishwa, kila mmoja alikipata. Na maana kama Simba walifaidika nacho au Yanga walifaidika nacho, basi mchezo uliahirishwa, lakini dabi ya Kariakoo iko pale pale.
Mi bado neno langu ni moja tu kwako Mwarabu. Yaani waliitisha kikao viongozi wa serikali na pia na viongozi hao wa mpira wetu.
Naam.
Lakini hiki kikao kwa nini kilikuwa cha upande yani
Alikuwa anataka nani huyu waziri wa michezo? Yeye alikuwa anataka apate maoni kwanza ya upande wa pili. Sasa na ndoa ya
kwani ile ni mahakamani kwamba wanatafuta shahidi wa kwanza na shahidi wa pili?
mpira wetu umeingia kwenye siasa. Kwa hiyo lazima alikuwa anatafuta kwanza huku anasemaje na huku anasemaje.
Lakini
Ila yeye lengo lake ilikuwa jambo ambalo alikuwa anatakiwa kulifanya. Alikuwa anatakiwa aite timu zote mbili, yani viongozi wa timu zote mbili. Pia aite na uongozi wa mpira na maana TFF, wakae wapate maoni ya pamoja.
lengo lake lilikuwa nini? Kutoa suluhisho au kufanya?
Lengo lake alikuwa anataka kupata ushahidi tu.
Tumesikia kauli ya kiongozi wako kwa maana mwenyekiti wa Simba Mangungu anasema kuwa wao walikuwa wameenda kuzungumzia masuala ya maendeleo ya mpira.
Nani ni Mangungu
Hivi kwa nini kama ni masuala ya maendeleo ya mpira, kwa nini wachague vilabu viwili tu wakati kwenye ligi kuna vilabu 16?
Ukiangalia katika ligi ya Tanzania, ligi ya Tanzania inabebwa na vilabu viwili. Ni Simba na Yanga. Huwezi kuwachukua labda hawa mashujaa kutoka Kigoma ukakaa nao kuzungumzia masuala ya ligi. Hawa tuna nani yule?
Sio kwamba yule alikuwa anapotosha umma tu Mangungu,
Kwa kusema kwamba anakaa na vilabu viwili au
kwamba wanazungumzia maendeleo ya mpira.
hamna potoshi, ndio kawaida. Usipopata maendeleo ya mpira unapata kutoka kwa Simba na Yanga. Maendeleo ya mpira wa Tanzania huwezi kupata kwenye timu nyingine.
Kwa nini maendeleo ya mpira yazungumziwe leo tu baada ya hili tukio kutokea?
Ndio kwa Tanzania yetu, hata kama pana daraja, niseme mfano, nende kwenye gari kidogo, kwenye magari, kama kuna daraja bovu bovu, tunatoa malalamiko madaraja bovu ili limeenda upande, bila gari kutumbukia haliwezi kufanyiwa kazi.
Bwana, hayo ni maneno ya Mwarabu na maoni yake. Nihamie kwa mnyama mwingine hapa. Naona leo
Huyu Maulid bwana huyu, sawa. Mbona unachagua wanyama tu? Wa Yanga wako wapi?
kuna Yanga yule kule.
Yanga huyu.
Mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Unajulikana kwa jina gani hapa?
Mimi najulikana kwa jina la Maulid Kayanda.
Maulid.
Ukipenda uniite Kaburu.
Hilo kaburi lilitokanaje yani? Kwani
Kaburu lilitokana kulingana na rangi yangu jinsi ilivyo.
rangi yako ipoje?
Si unaona nataka kufanana na Mwarabu kidogo?
Mwarabu mweupe wewe.
Ndio tunafanana. Wewe si ukiniangalia tunaona tunafanana fanana.
Alilogwa tu, alilogwa.
Ailogo na nani? Na mashabiki wa Yanga. Haya, turudi kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga sio watu wazuri.
Juzi hivi walikuwa pale uwanja wa Taifa wanacheza kabisa, wanasema hatuchezi. Unaona kweli hii kauli ilikuwa ni yani, ilikuwa ni kisoka au zilikuwa ni hisia tu za mashabiki?
Hizo zilikuwa ni hisia tu za mashabiki.
Ni hisia za mashabiki. Haya, wewe una game tarehe 2. Tumeshuhudia kuna Shemaloni hatakuwepo na Kamara na penyewe kuna hatihati za kutokuwepo. Je, unaona kuna uwezekano wa nyie kushinda au pengine Kamara, pengo la Kamara na Shemaloni unaona litaathiri kwa upande mmoja au mwingine?
Hiyo ni hali halisi ya mchezo. Cha msingi ni kuomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mpira
Yaani tuombaje Mwenyezi Mungu wakati mna wachezaji wengi tu?
ni sahihi. Mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa pia. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yoyote sisi tutakayoyapata tutarizika nayo kama Simba.
Mtalizika nayo wakati kule ili mfuzu hapa mnatakiwa mpata hata draw. Unaona kuna nafasi ya kupata draw?
Nafasi itakuwepo kulingana na jinsi kocha wetu tunavyomwamini. Kocha wetu sisi ni kocha mchezaji na ana maarifa ya hali ya juu.
Kwa hiyo kocha wengine sio kocha mchezaji.
Hao wengine hao ni unga unga mwana hao.
Je, unaona pengo la Che Malone?
Pengo la Che Malone pale Simba kwa kweli kwa sasa hivi kwa jinsi alivyo kaa fresh na nini Kalabwa, kwa kweli mimi pengo silioni.
Kalabwa. Ulioni?
Silioni.
Mbona kuna wengine wanadai kuwa Kalabwa ni mzito, hawezi kukimbia, kufanya zile interception kama alivyokuwa anafanya Che Malone. Wewe hiyo unaionaje?
Sasa hawa hawajui mpira. Hawa hawajui mpira.
Si ndio wachambuzi wanasema hivyo?
Mchezaji kama mchezaji mpaka inafikia hatua wewe unamsajili, ina maana wewe mchezaji tayari unamwamini.
Hawezi kusajili.
Hauwezi kusajili mchezaji akawa shati tu yupo tu. Wote watacheza. Kuna dogo pale anaitwa nani? Hussein Kazi.
Hussein Kazi.
Hussein Kazi yule pale hawajampa nafasi za kutosha. Lakini na imani yule dogo akipewa fursa anaweza kufanya mazuri makubwa.
Hajaenda hata, hajasafiri hata na timu.
Haina shida, ni matakwa ya mwalimu. Hauwezi kumpangia mwalimu, ni matakwa yake.
Sio kwamba kiwango chake hakikizi vigezo yani vya kuwa pale Simba.
Na kiwango chake kipo kinamruhusu kulingana na umri alionao. Ndio maana yuko pale. Alafu kingine nataka nikwambie sasa kuhusu na hii dabi.
Bwana, ndio.
Wenyewe walisema tumeenda na mbuzi uwanjani. Sasa hiyo tarehe itakayopangwa waache kuingia uwanjani waone.
Mtafanyeje?
Waone moto.
Mtaenda na ng'ombe au nguruwe?
Sisi tunaenda na ng'ombe kama alivyoongea Mwarabu, na mpira utachezwa pale.
Bwana, hayo ni maneno ya Maulidi, si Maulidi Kitenge, si Maulidi nani. Nipo na shabiki wa Simba pia na penyewe. Mambo vipi?
Aize, mambo poa.
Wewe ndo teacher?
Mimi ndo teacher.
Teacher, yapi maoni yako kuhusiana na soka letu?
Mimi nitaanza kuzungumzia issue ya dabi hiyo iliyoahirishwa.
Ndio.
Unajua mpira wetu sisi una kanuni na sheria ambazo zimewekwa na vilabu vyote wakazisoma wakazikubali.
Ndio.
Shida inakuja pale timu ndogo inapokiuka au inapoenda kinyume na zile sheria, sheria zinasimama. Na sheria lazima zisimame kwa sababu sheria ndo tumezikubali na tukazipitisha wenyewe, mambo yakasimama. Sasa shida inakuja zinapoguswa timu mbili hizi, Simba na Yanga.
Nyie mnataka mtumie busara, sio sheria.
Tunatumia busara. Sasa busara haiwezi ikatumika kwa sababu sheria zipo, zifuatwe. Kama ni Simba amekosea basi aadhibiwe, kama ni Yanga amekosea basi aadhibiwe. Tusitumie busara katika masuala ya mpira. Mpira unahitaji longolongo, mpira unahitaji smart.
Teacher, sawa, sheria na kanuni zifuatwe.
Ndio.
Ni turudi, wewe ni shabiki wa Simba. Je, unaona nafasi ya Simba kufuzu mechi ya tarehe 2?
Mechi zipo mbili,
Ndio. Yaani wana dakika 180.
180, tutacheza kwao na tutacheza kwetu. Kule kwao hatutegemei sana matokeo tofauti na kudraw, lakini hapa nyumbani kwa Mkapa
Ndio. Una kikosi cha kudraw kweli?
kikosi kipo cha kutosha.
Kikosi gani cha kina Hussein Kazi au?
Kikosi oh, hapana, Hussein Kazi hawezi hizo game za watu wakubwa.
Za kina nani?
Hizo game tunazungumziwa kina yupo Karabu mzoefu sana,
Che Malone hayupo. Karabu yule ana mzoefu wapi wakati hajacheza hata hizo mechi za kimashindano?
amecheza nyingi sana, amecheza nyingi sana akiwa katika klabu yake kule na akiwa katika Simba. Lakini yote kwa yote kule tunahitaji madraw tu.
Unawaahidi nini mashabiki wa Simba? Mimi Jumapili muda na wakati kama huu nikirudi hapa kijiwe cha Maarifa, je, utakuwa umeshinda au utakuwa unaahidi nini?
Mimi ninachoahidi washabiki wa Simba wawe na furaha na amani. Mwaka huu hatua inayofuata tunafika ubingwa.
Ubingwa je wa NBC
Huo unajulikana, huo tunachukua mwaka huu, hatuachi kitu.
kwamba mnachukua?
Yaani mwaka huu tutakachoacha, yaani hakuna tunachoacha safari hii, kila kitu tunachukua.
Na CRDB? Bwana, hayo ni maneno ya teacher katika kutoka hapa hapa kijiwe cha Maarifa. Nihamie kwa mwananchi. Kijiwe kizima kuna mwananchi mmoja tu. Bwana mwananchi, mambo vipi?
Sasa mambo vipi?
Unaguswa unaachia unarudi nyumbani au unaguswa unaenda?
Nagusa naendelea kujitawala bwana.
Unaenda kujitawala kati kijiwe kizima wewe ndio upo tu.
Wapo wengi sana, sema ndio hivyo.
Kwani nini kinasababisha hapa mashabiki wengi ni wa Simba?
Wapo, sema tu muda wenyewe unaokuja unapishana nao.
Yaani kumbe wanawahi sana asubuhi.
Wanawahi na jioni ndio wanakuwepo wengi sana.
Jana ulicheza na Songea United, unazungumziaje mchezo wa jana?
Mchezo kama tulivyouona, tulilizika na matokeo, japo ndo hivyo Wapinzani hawakosi la kusema, wao wanakwambia mlibebwa, goli la kwanza tulibebwa, lakini ukiangalia binafsi uwezo wa timu unajieleza.
Ndio. Wanasema goli la kwanza mlibebwa.
Tuachane na maneno tu ya hapa na pale.
Yaani kwamba Yanga mna uwezo sana au?
Ya, hilo linajulikana bosi.
Uwezo gani jana na Songea United wanawatoa jasho?
Huo ni mchezo, lakini sasa hata kwenye uhalisia kabisa ukienda kwamba Songea kwamba anaweza kummiliki Yanga
Yaani kumiliki pale uwanjani au inawezekana.
uwanjani kwamba anaweza
Si jana yule nani namba 10 wao alikuwa wanawatesa sana.
hapana, ni mchezo, ni mchezo, ni mchezo, ni mchezo, ni mchezo, ni mchezo, na wala isiwape nani ya kuona kwamba sasa kumbe inawezekana.
Anaitwa Cyprian, ulimuona kwanza?
Mfano kama mwingine alitufunga alitamba sana, ambapo sasa siku zinaelekea tena kurejea kwenye marudiano
Nani? Turudi hapo hapo. Tabora tarehe 2, tarehe 2, tarehe 1.
tarehe 2.
Tarehe 2 mtakuwa na mechi na Tabora.
Ndio,
Unaona kweli nafasi ya kulipa kisasi? Jana nimesikia Ali Kamwe kafika pale na baadhi ya viongozi wamepokelewa vizuri na mashabiki.
ndio,
Je, unaona hii game ya Tabora mtalipa kisasi au mtapigwa kwenye mshono?
hilo liko wazi kabisa, tena atapigwa nyingi Tabora, hata amini
Yule ni nyuki, nyuki akumbatii wala apigwi busu.
hakuna kitu kama hicho,
Raundi hii mtatumia mbinu gani ili mkumbatie nyuki?
kwa sababu atambue hata kipindi alipata upenyo kwa sababu ya kukosa mabeki walikuwa
Kwani Yanga si mna kikosi kipana?
kikosi kipana ndio, lakini lazima kuwe timu huwe ina watu wa kuanza kama kawaida. Sasa hilo gepu walilitumia na watu hawakuwa kwenye maandalizi, nafikiri wa hiyo majeruhi ya hawa wachezaji wetu. Ukiangalia mechi yenyewe siku yenyewe Aucho tukaweka kuwa beki,
Tusiende mbali. Kwa hiyo unaniahidi nini? Kwamba siku nikirudi hapa nyinyi mtakuwa mmempiga Tabora.
Tabora atazioga 3.
Ngapi? Eh bwana, teacher, unasikia? Tabora ataoga 3, utanikumbusha siku nikirudi hapa. Eh bwana, kutoka hapa kijiwe cha Maarifa mimi sina la ziada, na nikukumbushe tu kwamba uendelee kufuatilia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Serebule TV, Instagram, YouTube na TikTok pia tunapatikana kama Serebule TV. Nyuma ya kamera yupo Beka, yupo Bernard na mimi ni Selebule Baraka. Asante na kwaheri.